Kiujumla wake sisi ni washiriki na sisi ni waumini katika kanisa letu ya AIC. Kiuhalisia mimi ni Mwadventista Msabato, lakini nimezaliwa katika kanisa la AIC. Hapa ni nyumbani. Leo tunazindua au tunaendelea kuzindua vyombo vya habari vya kanisa letu Inland Church TV pamoja na radio, na tumefurahi kwa ujumla wake ya kwamba hata Nzega kutakuwepo na kituo kidogo cha kurusha matangazo. Tunawapongeza sana kama kanisa. Sisi kama wananchi tunajua kwamba Nzega itatangazwa kwa ukubwa wake wote, na kwa kuwa siku moja tunaomba kuwa mkoa, pamoja na matangazo mengine ya kuliombea taifa, pia mtatangaza maendeleo ya mji na maendeleo ya Nzega. Nichukue nafasi hii pia kuwasihi viongozi wa dini kutumia vyombo vyetu hivi tulivyo navyo, mfanye mambo machache tu ambayo kimsingi ndio umuhimu na kusudio kubwa la serikali kuruhusu vyombo hivi vifanyike. Cha kwanza, kutangaza amani. Tunapotangaza amani na kuhubiri amani, tunalifanya taifa liwe na amani na hivyo wananchi wake kuwa na utulivu katika utendaji wake wa kazi. Lakini tunapokuwa au tunapoikosa amani, tunaleta vurugu na hivyo kutokuwa na utulivu katika maisha yetu ya uinjilisti na kuifikia kuieneza injili ambayo kwayo ndio kusudi la kuanzishwa kwa TV zetu hizi. Kinda pili, ninaomba viongozi pia tuliombee taifa. Tumuombee rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan aendelee kuliongoza taifa kwa amani, aendelee kuliongoza taifa kwa utulivu, aendelee kutufanya sisi waumini pamoja wananchi kufanya kazi kwa utulivu na amani. Tunapofanya kazi ya kuchangia shughuli zote za jamii, tunafanya shughuli ambazo kwazo tunafanya au tunaweka alama katika maeneo yetu. Nimalizia kusema namshukuru sana Mheshimiwa Mbunge, tumuombee sana. Lakini vile vile tuiombee serikali yetu na viongozi wote, mawaziri pamoja na wabunge wote wanapoendelea kufanya shughuli za kutuletea maendeleo katika taifa letu. Na vile vile tusisahau, muda wote mkiwa majumbani, muombeeni rais kwa ajili apate utulivu wa kuliongoza taifa.